Angalau kwa dondoo zile ambazo zimetufikia kwa siku ya leo Jumamosi Mei 16. Naanza na gazeti la Uhuru. JPM atua Dar aibua madudu, limeandika gazeti la Uhuru. Nape mchakato sheria ya habari mbioni kukamilika. Mwenye miaka 72 ajifungua, akimwonyesha hapa habari picha ya huyu juza tunaweza tukasema. Lakini kubenea abanwa bungeni ni kwa tuhuma za mwekezaji kupewa ardhi ya JWTZ na Dr. Mwinyi. Sukari viwandani ya furika. Profesa Lipumba asema kilo ilipaswa kuwa shilingi 1000. Lakini kuna habari picha kuonyesha Rais Dr. John Magufuli akikagua mashine ya ukaguzi wa mizigo ya abiria wanaowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere, ziara yake ya ghafla uwanjani hapo Dar es Salaam jana. Kulia ni kaimu meneja uendeshaji wa uwanja huo Lilian Minja, na watatu kulia ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira imeandika sakata la sukari, Lipumba amvaa Rais Magufuli, amtaja kuwa ndiye chanzo cha tatizo, amtahadharisha kuhusu vitisho, amtaka akaombe ushauri masuala ya uchumi kwa Mkapa. Gala bubu la sukari la naswa, limeandika gazeti la Majira. Lakini Magufuli afanya ziara ya ghafla uwanja wa ndege. Watumishi hewa Kinondoni wafika 103. Kuna habari picha kuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa na waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa Augustine Mahiga wakizungumza na waziri mkuu wa Norway Erna Solberg kulia katika mkutano uliohusu mikakati ya kupambana na rushwa uliofanyika kwenye ukumbi wa Lancaster House jijini London nchini Uingereza juzi. Ni gazeti la Majira. Mtanzania limeandika Lipumba, nimepoteza imani na JPM, asema vitisho vyake vya kutaka aogopwe vitaangamiza uchumi wa taifa, amnyoshea kidole kuhusu sukari, ampigia hesabu za kiuchumi duniani, vita yake yachukua sura mpya, sukari ya bure ya yeyuka. Zitto Mdee Heche washtakiwa kwa fujo, limeandika gazeti la Mtanzania. Kubenea abanwa akigoma kufuta kauli. Sumaye mjumbe wa CC Sumaye mjumbe wa CC ya Chadema, limeandika gazeti la Mtanzania. Habari Leo limeandika mapato hospitali yanuka ufisadi. Habari hiyo tukuna nayo ukurasa wa pili. Vifaa vya kielektroniki vya kusanya vya duwaza serikali Mbeya kutoka milioni 70 mpaka milioni 500 kwa mwezi. Tumbi Pwani kutoka 200,000 hadi milioni 4 kwa siku. Sokoto Mwanza kutoka 150,000 mpaka milioni 3.2 kila siku. Habari nyingine ikionyesha habari picha Magufuli ashtukiza uwanja wa ndege Dar. Habari hiyo tukuna nayo ukurasa wa pili. Sheria ya huduma za habari yaja. Serikali yasitisha ajira za majeshi, yaandaa utaratibu mpya wa kuajiri kuepuka vishoka. Ni gazeti la Habari Leo. Jambo Leo limeandika NEC katiba mpya sasa kusubiri mambo matatu. Nape ashtukiwa wabunge kuhojiwa, ashukiwa wabunge kuhojiwa. Mkapa mfunde Rais Magufuli. Magufuli hakuchaguliwa kwa sera za CCM asema Makonda. Gazeti la Raia Tanzania, Nape asulubiwa, aitwa waziri mzigo Rumbesa, adaiwa kufanya kazi kwa hofu. Lakini Kubenea akalia kutikavu, apewa siku 4 vinginevyo, limeandika gazeti la Raia Tanzania. Uongo kwa Rais Magufuli wa Mponza, habari yote kuna nayo katika ukurasa wa 6. Magufuli anusa Uwezo Airport, ni gazeti la Raia Tanzania. Nipashe Jumamosi ya leo Mei 14 limeandika Magufuli ataja mali zake, akasirishwa na ofisa aliyemdanganya kuhusu mashine mbovu uwanja wa ndege. Sukari ya mwibua Profesa Lipumba, habari yote kuna nayo katika ukurasa wa 3. Sumaye apata ulaji Chadema, lakini Msigwa amtibua waziri bungeni, ukurasa wa 12 utakutana nayo habari hiyo. Sukari inayodaiwa kufichwa wenyewe watoa ufafanuzi. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti bingwa maalum kabisa kwa habari za michezo na burudani, Yanga yapewa striker hatari Afrika, ni mkali wa kucheka na nyavu aliyetikisa chani Tambwe ngoma cha mtoto. Simba kumshikisha adabu Ibrahim Ajibu.
Kuiteka da leo, hiyo ni Yanga kuandamana na kombe kutoka Taifa hadi Jangwani kuivamia Msimbazi kwa dakika 15. Arsenal wa muibukia Mario Götze. Ni gazeti la Bingwa nikiligeuza, wasema wazushi Wenger akana kuongeza mkataba Arsenal. Ni gazeti la Bingwa kwa habari zake za michezo na burudani.